Kupitia Ayo TV pamoja na millardayo.com tumekusogezea miongoni kati ya wachambuzi wa hapa visiwani Zanzibar ambao wamekuwa wakifuatilia soka hili kwa hapa visiwani Zanzibar, na ana yake ya kutufahamisha kuhusiana na gemu ya leo, ama ana yake ya kutuchambulia kuhusiana na uchambuzi wa leo. Lakini cha ajabu zaidi ama maajabu zaidi, mchambuzi huyu ambaye anaitwa Tarik Swaleh, yeye ni mchambuzi wa hapa visiwani Zanzibar, lakini ana uwezo mkubwa sana kuchambua mpira na hali ya kuwa yeye akiwa ni mlemavu wa macho. Sasa utajiuliza ni uchambuzi wa namna gani? Msikize Tarik akituchambulia mchezo huu baina ya Yanga pamoja na KMKM.
Naam, mi kwa majina naitwa Twarik Saleh Mbarak, ni mchambuzi wa habari za kimichezo kwa visiwani Zanzibar. Ya, ukizungumzia gemu baina ya KMKM na Yanga ambayo imechezwa katika siku ya leo hapa jioni visiwani Zanzibar, ni mechi ambayo ilikuwa nzuri, mechi ambayo ilikuwa yenye kiushindani, miongoni mwa mechi bora kabisa katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi katika hatua hii ya makundi. Ni mchezo huu ambao umechezwa leo jioni baina ya Young Africans pamoja na baina ya KMKM. Mechi ilikuwa nzuri na mechi iliakisi kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa kabla ya mchezo, kwa maana timu hizi zilipokuwa zinaenda kukutana ni timu ambazo kwanza ndio vinara katika ligi zao, kwa maana kule Tanzania bara pamoja na visiwani Zanzibar, lakini pia ni timu ambazo zimeenda kukutana zikiwa hazijapoteza mchezo wowote katika ligi ambazo wanacheza. Lakini ukija katika mchezo wenyewe ni mechi ambayo ilikuwa ya kiufundi baina ya timu zote mbili. KMKM walikuwa bora katika mchezo wa leo, lakini pia na Yanga nao walikuwa bora. Lakini ukija katika dakika 90 ambazo mchezo huu ulikuwa unachezwa, katika first half ni KMKM ambayo waliingia na game approach ambayo ilikuwa imeangalia ubora wa Yanga upo sehemu gani, ili wao waende wakaudhibiti huo ubora wa Yanga na kujua namna gani ambavyo watacheza ili kuweza kukabiliana nayo katika eneo ambayo Yanga wameonekana kuwa bora. Na Yanga wameonekana kuwa bora katika msimu huu katika eneo la midfield. Kwa hiyo game plan ambayo alikuwa ameingia nayo mwalimu Ame Msimu wa timu ya KMKM ilikuwa ni kwenda kujaza viungo wengi sana katika eneo la midfield kwa ajili ya kubato na aina ya viungo ambao wapo katika eneo la midfield la Young Africans. Na ukiangalia katika first half aliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unaiona ni KMKM ambayo ilikuwa inacheza muda mwingi ikiwa nyuma ya mpira, lakini walikuwa wanaumiliki wa mpira katika eneo la midfield, na walipokuwa wakipata game plan ambayo walikuwa wameingia nayo ni kuweza kupiga long ball kwa ajili ya kuweza kuwatafuta washambuliaji wao wawili ambao walikuwa katika eneo la tatu la uwanja, na kwa kiasi fulani tunaweza kusema walifanikiwa kwa maana ya kudominate katika eneo hilo la midfield, kwa sababu aina ya mfumo ambao walikuwa wameingia nao ni mfumo wa 4-4-2, ni mfumo ambao wachezaji muda mwingi walikuwa wanatakiwa wawe nyuma ya mpira, lakini wakiwa wanahakikisha kwamba mpira unakuwa katika miliki yao, na wanapopata walikuwa wanapiga mipira mirefu kwa ajili ya kuwatafuta washambuliaji wao wawili ambao walikuwa eneo la tatu la uwanja. Lakini changamoto kubwa, washambuliaji wao ambao walikuwa wanawategemea katika eneo la tatu la uwanja ni washambuliaji ambao mipira mingi walikuwa wakiipata ilikuwa wachezaji wa Yanga, kwa maana ma center back Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job walikuwa wanaiwini, kwa maana bato baina yao wao na mastriker wa timu ya KMKM, mipira mingi ambayo ilikuwa inakuja walikuwa wanaiwini. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa ni game plan ambayo walikuwa wanafanikiwa katika umiliki wa mpira na walikuwa wanafanikiwa katika kuzuia njia za Yanga katika swala zima la kudominate mpira katika eneo la midfield. Na Yanga tunaweza kusema waliweza kuingia katika mtego wa KMKM kiasi ambacho kiliwapelekea sasa kubadilisha game plan yao kuweza kupiga mipira mirefu, na walikuwa wanamtumia mara nyingi mchezaji kama Zawadi Mauya ambaye alikuwa anacheza defensive midfield, na leo alikuwa na mechi bora sana kuweza kupiga mipira mirefu kwa ajili ya kuweza kuvunja line ile ya timu ya KM katika eneo la midfield. Lakini unaona mipira mingi ambayo bado alikuwa akiipiga Zawadi Mauya, wachezaji wa KMKM walikuwa wanaiwini. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa nzuri kwa upande wa timu zote mbili first half, lakini katika kipindi cha pili unaona ni timu zote mbili zilikuwa zinashambuliana kwa zamu. Ni mpira ambao ulikuwa 50-50 kwa upande wa timu zote mbili, kwa maana kushambuliana kwa zamu katika baadhi ya moment.
Na unaona ni Yanga ambayo walipata goli la pili ambalo lilifungwa na Faisal Salum Fetoto kwa shuti kali ambalo lilikuwa limepigwa na mguu wa kushoto kutokana na cross ama kutokana na pasi ambayo ilipigwa na Makambo. Lakini katika dakika za mwisho mpira kabla kwenda kuisha, unaangalia ni KMKM nao ambao walikuwa wamepata goli la kusawazisha. Kwa hiyo so far so good, ni mechi ambayo ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa 50-50. Nadhani kwa KMKM walikuwa na mechi bora kuelekea katika mchezo huu ambao umechezwa leo katika dakika zote 90, kwa namna ambavyo waliwasoma Yanga na kujua ubora wao upo katika sehemu gani na wao kuweza kujaza aina ya viungo wengi katika eneo hilo la midfield. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa nzuri na matokeo ya draw kiupande wangu alikuwa ni fair result kutokana na timu zote mbili jinsi ambavyo zilicheza katika dakika zote 90. Yeah, ujue mashabiki ni watu ambao wamejengeka katika akili ya kiushindi. Mentality ya mashabiki wanaamini katika kushinda, hawaamini katika kutoa draw, hawaamini katika kufungwa, kutokana pia na ubora wa timu yao jinsi ambavyo ulivyo. Mentality za wachezaji ama mashabiki wengi wa Yanga kuelekea katika mchezo huu walikuwa wanaamini wanaenda kuwini kutokana na ubora wa kikosi chao, lakini performance ya kikosi chao kwa msimu huu jinsi ambavyo imeendelea, lakini pia maingizo mapya kwa timu zao. Unaona mchezaji kama Dennis Nkane katika mchezo uliopita alikuwa na performance bora sana. Kwa hiyo maingizo ya wachezaji wao, lakini pia performance ya timu yao, lakini matokeo ambayo wameendelea kuyapata, walikuwa wanaamini kabisa wana uwezekano wa kuweza kupata alama tatu katika mchezo wa leo. Lakini kwa mashabiki ndivyo ambavyo huwa wanaamini katika mlengo huo, lakini linapokuja sasa swala la timu kuweza kutoa draw ama timu kufungwa, ni lazima waweze kufadhaika kutokana na matokeo, kwa sababu mentality zao zimejengeka katika mlengo wa kuweza kupata ushindi. Na ukiangalia hata aina ya opponent ambaye walienda kukutana naye kutokana na mwenendo wa michuano jinsi ambavyo ilivyo, timu za Zanzibar ni timu ambazo zimechukuliwa mara nyingi zinapocheza na timu kutoka bara huwa wanapata ushindi kwa namna moja ama namna nyingine. Lakini katika mchezo wa leo ni KMKM ambayo kama nilivyozungumzia ilitoa tough game kwa Yanga. Nadhani hata kwa Yanga ama kwa mashabiki wa Yanga hawakuweza kutarajia ile performance ambayo KMKM ambayo waliweza kuwa nayo. Kwa hiyo kwa mashabiki ni eneo hilo ambalo lazima uweze kukubaliana nalo, wakiwa wanaamini timu yao ni timu ambayo imejengwa kiushindi, ni timu ambayo kwa mchezo wote ile inastahili kupata ushindi kutokana na kikosi chao jinsi ilivyo. Kwa hiyo yanapotokea matokeo tofauti na ambayo wao wanakuwa wanaamini kwamba sio sahihi kiupande wao, lazima kuweze kuwa na malalamiko. Lakini mashabiki ndivyo walivyo, kwamba akili zao zimejengeka katika akili ya kiushindi, ya kupata ushindi katika michezo yote ambayo watakuwa wanacheza timu yao.
Ripoti za michezo. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Naitwa Said Hamis.